Jioni ya leo nimeleta ujumbe unayosema jina kubwa kuliko majina yote, ambayo sitafuka leo, ile nitaongea hivyo hivyo taratibu kwa ajili ya watu kuelewa jina kubwa kuliko majina yote, jina lenye uweza kuliko majina yote. Muhammad ni jina, Liza Lumbai ni jina, Sofia ni jina, Esther ni jina, Abdalla ni jina. Kila jina lilipewa na watu, ila kuna jina niliyokuletea tofauti, alikupewa na mwanadamu yoyote. Biblia inasema katika Wafilipi 2 mstari wa 10 hadi 11. Biblia inasema ili kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu. Oh. Ili kwa jina la Yesu, si kwa jina la mafuta, si kwa jina la chumvi, wala sio kwa jina la ubani wala perfume, malasi fulani fulani. Ukijiweka ukajimwagia yale, mashetani atakimbia. Biblia inasema tumepewa tofauti, jina tofauti, na hiyo jina ndiyo lilionileta hapa, ndiyo liliofanya watu kutoka Mbagala pale Mzinga Kongowe, wakacha nyumba zao, wakalipa nauli, wengine wakatembea miguu kuja mahali hapa kwa ajili ya kuja kukufahamisha jina hili. Jina hili ukilitaja, kuzimu kunatetemeka, Lucifer anaanguka. Na hapa ninapotaja kuzimu kuna waka moto, mapepo yanajua, majini yanajua, wachawi wanaelewa, waganga wanajua ninachokisema. Na ndio maana baa inaweza ikaingia mahali watu wakashangilia, kuna shida. Lakini kanisa, kuna tofauti ya makanisa. Sasa kuna kanisa lingine likishaingia mahali watu wanachukia, kwa sababu wanajua wameleta jina tofauti na majina mengine, na majina mengine. Kwa nini watu wanaenda kwa waganga? Kwa sababu kuna jina linamsumbuaka. Anasema huyu bibi fulani huyo ananisumbua, bibi Mike huwa ananisumbua sana. Sasa acha niende kwa mganga nikatafuta na mimi kiboko, ili kwamba akija amkute mchawi yupo. Lakini nakwambia kama Bwana Yesu aishivyo, waganga wote, wachawi wote wanajua ninachokisema. Hakuna jina lenye nguvu kuliko jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna jina lenye nguvu kuliko jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana jioni ya leo katika viwanja hivi nakwambia kwa jina hilo, kwa jina hilo, kwa jina hilo, madhabahu ya kuzimu yanatetemeka. Ukitamani uchukiwa na wachawi, ni wakati watakapofahamu ya kwamba ndani ya moyo wako kuna neno linaloitwa, kuna jina unalolifahamu linaitwa Yesu Kristo wa Nazareth. Na ukitaka uwe wa tofauti, jina la Yesu uanze kulitaja, ni usumbufu mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kusumbua ulimwengu wa giza, uanze kulitaja jina la Yesu. Ukitaka usumbue ulimwengu wa kichawi, uanze kulitaja jina la Yesu. Ukitaka ulimwengu wa giza upate shida, uanze kutaja jina la Yesu. Biblia inasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, vitu vilivyo chini ya nchi, mapepo yote, majini kwa majina yao, mapepo kwa majina yao. Kuna watu ndio wanajua majina ya mapepo, wanayejua kama wapendao. Mtu mmoja anaweza kaanza kukutajia hii jina inaitwa sijui jini sijui nini, hii jina inaitwa sijui simuno nini, hii jina sijui inaitwa simuno nini, hii inaitwa sijui makata makata makata, hii jina sijui inaitwa. Sisi hatuna haja ya hiyo. Sisi tunajua huo wingi wa majini, ila tuna jina moja tu. Hiyo jina ndo sisi tumekuja kulifundisha, ili kwamba jina hili liwe na uwezo katika maisha ya mtu ya kumtoa sehemu na kumfikisha sehemu. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu anapotajwa kama tunavyotaja sasa hivi, wachawi katika nyumba zao wanakosa amani.
Wanapata tabu sana, wanapata tabu kwa sababu jina hili linawasumbua. Jina hili ni fimbo kwa ajili ya maisha yao. Ukitaja jina hili ni kama unawachapa viboko kabisa katika maisha yao. Na ndio maana sisi pia hatutachoka wala hatutaacha kulitaja jina la Yesu katika mtaa wa Ghana, ili kwamba wachawi wazidi kupata tabu, na watapata tabu sana katika jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Katika viwanja hivi na mtaa wa Ghana, mtaa uliobarikiwa, ulio na watu wakarimu, watu wazuri, ila kuna watu wengine wamejifanya wao kuwa viongozi katika ulimwengu wa kichawi. Kama unataka kuwa kiongozi, kagombanie bwana. Serikali ya mtaa ipo, udiwani upo, nyumba 10 upo, nyumba 3 ipo. Gombania hata kwa ajili ya nyumba yako mwenyewe. Kasema jamani, wanangu nipigieni kura. Lakini kuna watu wanataka kuwa viongozi katika ulimwengu wa kichawi ili kuwatesa watu. Wakati kuna viongozi katika ulimwengu wa mwili, wao wanapambana namna gani ya kutengeneza maisha ya watu. Kuna viongozi katika ulimwengu wa kichawi wanapambana namna gani waharibu maisha ya watu. Kuna watu ambao wamejifanya kuwa juu ya watu wengine kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Watu hawa kama hakuna jina la kuwapa usumbufu, wataendelea paka, watasogelea paka, wataendelea na kujinua kama vile mpaka sasa wanaendelea kujinua, kama vile wanavyonena, kama vile watu wanavyojinua. Oh, unamuuliza huyu anajiamini kwa sababu gani? Anajiamini kwa sababu ya uchawi aliorisi kwa bibi yake. Anajiamini kwa sababu ya uganga aliorisi kwa bibi yake. Ile nimekuletea jina moja na nikwambia, kama kuna watu walirisi nguvu ya giza kutoka kwa wazazi wao, nimekuja ukimkubali Yesu Kristo huyu ninayosema, utakuwa pia mrisi pamoja naye katika uweza wake. Kwa sababu wewe mwenyewe unajiuliza, mimi nafanyaje kwa ajili ya kwamba na mimi niwe kidogo, watu wasinisumbue. Ili watu wasikusumbue, unahitaji kuwa na jina lililopita majina yote.
Amen.
Kama unataka usisumbuliwe, unahitaji uwe na jina lililo juu ya majina mengine. Ukitaka uishi kwa amani, unahitaji uwe na jina tofauti na majina mengine, jina la Kristo. Na kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Na kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Liwe ni goti la bibi mchawi, liwe ni goti la babu mchawi, kila goti litapigwa. Hata kama watu walilogwa wakafungwa na cheni wakasema hawa hawawezi wakatoka kimaisha, hawawezi wakafanikiwa kimaisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nasema tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hakuna kamba inaweza ikamfunga mtu kwa jina la Yesu. Hakuna kamba inaweza ikamfunga mtu na ukalitia jina la Yesu na hiyo kamba ikabaki huru, kwa sababu ni jina ambalo lenye nguvu kubwa, lenye mamlaka makubwa. Sijakuletea dini hapa. Hapa sijaja na mambo ya dini. Hapa nimekuja na mambo ya wokovu. Wokovu sio dini. Wokovu ni tofauti na dini. Wokovu sio dini. Wokovu sio dini. Wokovu ni hali ya kuamua kubadilisha maisha yako. Ni hali ya kuchukia kuchukua wame za watu. Huo ndio wokovu sasa. Kama dini yako bado inakuruhusu unachukua wame za watu, unawaloga watu, na unaenda kanisani au unaenda msikitini na bado unatenda mabaya, wewe na uhakika sisi hatujakuletea hapa dini, tumeleta wokovu unayobadilisha watu waache mabaya na kumfuata Kristo. Ukiniuliza dini yako ni lipi, sina dini, nina wokovu. Mimi sina dini, nimeleta wokovu. Sijaja kuhubiria hapa dini, nimekuja kuhubiria wokovu. Unataka uwe na maisha mema, unahitaji uwe na maisha ya furaha. Katika maisha ya furaha unahitaji kumkiri Kristo, kwa sababu Yesu ndiye chanzo cha uhai na mafanikio mazuri. Usije ukanifananisha na wengine wanayofundisha dini au wanayoleta mafuta au wanaleta vitu fulani kwa ajili ya kufanya biashara. Nimekuja hapa kukuletea habari njema bila kukomba senti yoyote.
Kwa kukuambia kuna jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Acha dhambi, amua ndani ya moyo wako ya kwamba siendi kwenye dini, ninaenda kwenye wokovu. Okoka, kuokolewa, kukombolewa, kutolewa. Anayeokoka amekombolewa, anatolewa, anakuwa mtu mwingine tofauti. Na hicho ndio tulichokuja kukifundisha mahali hapa. Wokovu, wokovu. Na wokovu huu ni kwa jina la nani? Kwa jina la Kristo peke yake. Usiseme mbona mimi nina dini yangu. Una dini yako ile una vimapepo vingi sana. Una dini yako lakini wanaume wa usiku nao wengi sana. Una dini yako lakini kila siku unaoga madawa ya mganga wa kienyeji, ila una dini yako. Mimi nimekuletea Yesu. Sina dini hapa, nimekuletea Yesu. Yesu aliyonituma ana dini. Aliyonituma mimi ana dini, ila anasema atakayoamua kumkiri yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu hao wataokolewa. Uko kwenye kifungo, umebanwa, hauwezi ukainuka, hauwezi ukapiga hatua, maisha yote yamefifia. Lakini kila siku dini yangu, dini yangu, dini ya babu, dini ya bibi, dini, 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 ana mizimu. Dini, vimapepo viko ndani ya mwili. Bado una dini lakini una majini kwenye mwili wako. Kwa nini dini haikokoi? Kwa sababu dini haliwezi likamwokoa mtu. Anayeweza kuokoa mtu ni yule anayeamua kuingia katika njia ya wokovu. Ndio maana wokovu sio dini, wokovu ni njia ya mtu kupata amani ya maisha yake. Haujasema amina nzuri katika jina la Yesu. Wokovu sio dini, ni njia ya mtu kupata amani katika maisha yake. Ni njia inayomfanya mtu apate amani, furaha katika maisha yake. Chuki inaondolewa ndani yake. Vimapepo vikiwa ndani, unaangalia mtu unamuuliza una miaka mingapi? Mimi na miaka kwanza naona na aibu kukwambia miaka yake. Miaka 23 ile akijiangalia kwenye kioo watu wanasema wewe na miaka 23 na 43. Kuna vimapepo vimekaa kwenye uso. Uso umechakaa. Mapepo haya yamekalia kwenye uso. Uso umechakaa. Mwili umechakaa. Kila siku mtoto mdogo wa miaka 16, angalia kinyonyo kikubwa hivi. Kinyonyo kama ananyonyesha mtoto. Eti jamani, huyu mtoto miaka 14, nyonyo kama ya mama wa miaka 46. Ananyonyesha nini usiku? Ana vimapepo anavinyonyeshaga. Ndio maana ukiuliza, naotaka nimezaa, nina mtoto wa usiku, ameshikilia dini, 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 dini. Nani atakuoa sasa na vile vimalundu virefu kama mapapai yale? Miaka 16 unakifua mapapai. Ukifikisha 23, hatari. Ndio unaanza kubebesha na watu. Funga vizuri pale, sikiria nyuma. Bana inakatika yenyewe kazo. Sikiria inakwambia hatukuandaliwa kwa ajili ya mapapai. Aya 9, hatukuandaliwa kwa ajili ya mapapai haya. Lakini kila muda nina dini yangu, nina dini yangu, nina dini yangu, nina dini yangu. Nimekuletea njia ya amani, nimekuletea njia ya ufungulivu, nimekuletea njia, nimekuletea njia. Tumekuja hapa kwa ajili yako, tumekuja kukuletea njia, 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 njia. Yesu ni njia ya amani, Yesu ni njia ya baraka. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Njia, njia, njia ndio tumeleta, isiyotengenezwa na mwanadamu. Dini imetengenezwa na wanadamu. Watakwambia ili kumwona Mwenyezi Mungu, ili kumwona Mungu unahitaji kutoa hivi, unahitaji kufanya hivi, unahitaji kuwasaidia wajane, unahitaji kufanya hivi. Ili sisi imeandikwa, ukitaka kwenda mbinguni hauna lazima kutoa sadaka nyingi, ila uko lazima kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ila dini wanakuambia ukitaka kwenda mbinguni utasali sana. Sisi hatuhitaji kusali sana kwenda mbinguni, tunahitaji kukiri Yesu. Ndani ya dakika moja naona mbingu.
Sina sadaka ya kuwagawia wajane, nifanyeje? Maana sitaenda mbinguni. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Ambie jirani yako dini. Mwambie vizuri dini. Unataka kumwona Mungu? Lazima uwe unagawa sana sadaka nyingi, wasaidie wajane na watu. Okay. Okay. We mwenyewe muda mwingine umeme wa 5,000 ule unaukosa. Ule tu umeme ule. Umefanyaje? Nikikuuliza ni lini uliomsaidia mtu, utakumbuka tu yule uliomupa zile nani, miti ile ya kibiriti. Ukiuliza ndio hicho. Sasa mimi sina fedha, manake siwezi kuingia mbinguni. Mimi sasa sina fedha, naingiaje mbinguni? Siwezi kuingia. Yesu anasema hapana, acheni yale. Ukitaka kumwona Kristo na kuingia mbinguni, njia ni moja tu, mkiri Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana watu wengi baada ya kusema ukitaka kumwona Yesu lazima utoe sadaka nyingi, wengi hawana kazi ila wana majini ya kuibia watu fedha. Kusudi wanakuibia, wanakuja wanakununua, wanakusaidia na kukusaidia. Mpende Yesu. Mpende Yesu. Mpende Yesu. Mpende Yesu. Mpende Yesu. Mpende Yesu. Njia ya amani yako. Njia ya amani yako. Yesu Kristo ni njia ya amani yako. Yesu Kristo ni njia iliyotengenezwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kwa jioni ya leo nimekuambia katika somo langu ndogo, nikakwambia nimekuletea jina lipitalo majina yote. Jina hili ndo linatengeneza, ndo jina linaloleta heshima. Ukiona wamama hawa wakifurahia, wakimshangilia Mungu, ni kwa sababu ya jina la Yesu lililo ndani yao. Ukiona vijana kama sisi hapa tunatangaza habari ya Yesu, ni kwa sababu ya jina la Yesu lililo ndani yetu. Lile jina limetufanya kuwa kama wajinga kwa ulimwengu. Tamaa ya bia imeondoka, tamaa ya uzinzi imeondolewa, na Mungu anaendelea kututetea katika ujana huu, na Bwana anafanya katika wamama unavyowaona wengine na uzee wao wakimrukia Bwana, wana furaha ndani ya maisha yao. Hata kila tembele ana furaha ndani ya maisha yake, kwa sababu anajua ninayo jina lipitalo majina yote. Yesu aletaye amani, Yesu aletaye njia, Kristo aletaye furaha. Na jioni hii ya leo nimekueleza kabisa jina pekee lenye uweza wa kuvuruga mitaa iliyotawaliwa na mamlaka ya kichawi ni jina la Yesu pekee. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana tunasema hapa na tunaendelea kuongea kwamba hapa tumekuja kuwavamia watu gani? Tumekuja kuvamia ulimwengu wa giza ili tuonyeshe kwamba bado nuru ya Kristo ingali duniani. Haujasema amina nzuri kwa sababu gani? Tumekuja kuvamia ulimwengu wa giza na kuambia kwamba bado Yesu Kristo anahubiriwa duniani. Kwa kama Kristo bado anahubiriwa duniani, maeneo yote Yesu anatajwa, amani inahitaji kutawala. Kama Yesu ametutoa kule Mzinga na kutuleta hapa, ni kwa sababu alijua watoto wa Ghana wengi wamesumbuliwa sana, na wengi wamepigwa sana, na wengi wamekaliwa sana, na Mungu anataka wabariki, awafungulie milango yao. Sasa ili jambo litokee, ilibidi watu wenye nguvu wa kuvamia maeneo. Tumewavamia ulimwengu wa giza, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uchawi wa Ghana, mamlaka yote ya kuzimu tumeyavamia, ili kwamba watu wafanikiwe, wamjue Kristo, watu wajue Yesu, wajue Yesu. Kama sio Yesu, kama sio Yesu, kama sio Yesu, huyu binti anayotembea leo angetembea huyu kama sio Yesu? Kama sio Yesu, Asha, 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 Aisha. Ni Asha, Aisha.
Asha angetembea. Kama sio jina la Yesu, Asha angetembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jina lilo lililolipua uwezo wa kichawi na kutengeneza kurudisha, ingawa litapika damu, walikuwa wameshamwandalia mauti, ila Mungu wa mbingu akamwokoa, akamtetea. Wewe hawezi ukaelewa hivi ni nani anaumwa mguu ila anatapika damu akiombewa. Inaingia akilini kweli? Ni kitu tofauti. Nini? Tulimpa maji, hakuna maji hapa, wala mchanga, wala mafuta, wala kitu chochote. Jina la Yesu peke yake. Jina hilo, jina hilo tunapolitaja sasa hivi, ulimwengu wa giza unatetemeka. Ulimwengu wa giza unapata shida.
Na yupo tunapoongea yupo.
Watu wanapata shida.
Tunapoongea yupo.
Yesu anawapa watu shida.
Yesu tunapoongea yupo.
Yesu kawakabisa. Yesu anafanya watu wapate shida.
Tunapoongea hapa tuko naye hapa.
Yupo hapa hapa.
Tunapoongea Jesus Christ. Yupo hapa.
Yupo hapa. Leo ni mauzio yake ya tatu.
Tunapoongea Jesus.
Ya tatu niliwaambia mbingu itamsaidia.
Tunapomtaja tunaye hapa. Tunapomtaja tunaye.
Nani ya tatu tunaye? Watu watashangaa kama yule chizi wa makaburini. Watu siku moja walisema, da, kumbe ndio yule, ndio yule mzee alikuwa analewa. Watu watasema, ni yeye. Wengine watasema sio yeye, kwa sababu neema ya Mungu aliyotutuma katika maeneo haya. Bwana chanzo cha amani, Bwana chanzo cha furaha, atatetea maisha yake, atamfungua tu, haijalishi. Na ndio maana akisikia sauti anaifuata na kuja, kwa sababu Mungu anaye kazi. Bwana anamhitaji, Bwana anamhitaji, Bwana anamhitaji, Bwana anamhitaji. Wewe ambaye unayosema nina dini yangu, sijakuletea dini hapa, nimekuletea Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Nimekuletea njia ya amani, Kristo Yesu. Yesu ni njia.
Hallelujah.
Wachawi wamewatesa sana. Kuna watu wengine wanaamini, wanasema wameokoka, ila mlichinja kondoo nyumbani kwako. Ulichinja kondoo nyumbani kwako, ukachinja kondoo, ila unasema umeokoka. Ukasema yule kondoo ni mwana kondoo, ni mfano wa mwana kondoo, ukamwanga na damu. Wewe ni muoga. Tumekuja hapa kwa ajili ya maisha yako, na pia wewe uko katikati yetu hapa. Ondoa hofu, nitafute, tuombe kwa ajili ya maisha yako. Ulichinja kondoo, ulichinja kondoo, ukachukua hiyo damu ukaimimina katika nyumba yako, ukafanya kama zindiko, ila ukasema hapana, hii kondoo ni mfano wa Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, mahali popote Yesu anapotajwa hauwezi ukamwanga damu ya kitu chochote ukamfananisha na Yesu, ila unajidai umeokoka, lakini ni kwa hofu ya mazingira haya, na ndio maana ulitenda jambo hili.
Amen.
Mungu yupo kwa ajili ya maisha yako. Mungu yupo kwa ajili ya maisha yako. Amekuleta leo kwa sababu alipenda ufunguliwe. Na kama sasa utatii jambo hili, utaona mengi yakikufikia katika maisha yako. Asante Mungu wa neema na baraka. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Hey! Umeweka wimbo kinywani mwangu,
Nimbe
sifa zako twakuabudu, twakuabudu, wewe, wewe uketi juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo kawe manukato. Tuseme tena kwa sababu ipo. Bwana akiwa upande wetu, nani yuko juu yetu?
Hakuna.
Tuseme tena nini? Wachawi waliokuwa wamefanya hiyo anga kuwa kama anga yao, Wakina bibi bibi waliokuwa wanaogopeka wamekuwa kama miungu katika anga hii, na mababu babu walikuwa kama miungu katika anga hii.